Taja wanawake bora, akiwazungumzia wanawake bora, nishawataja sana hapa, akimzungumzia Bibi Asia na sifa zake na ujasiri wake yule mama. Hii alikuwa anaonyesha kwamba mwanamke ni nani, mwanamke ana thamani gani. Mwanamke kila siku Mtume alikuwa akimtaja, anamtaja kwa vizuri na sio vibaya. Akatupa sifa nzuri za Asia ambaye hakuwa nabii, ambaye hakuwa malaika, ambaye hakuwa mtu yoyote isipokuwa ni binadamu mcha Mungu. Lakini Qur'ani ikaja ikatujazia mambo mengi, ikituambia hakuna mbora mbele ya Allah isipokuwa mcha Mungu. Mcha Mungu nani? Mwanamke na mwanaume. Akiwa mcha Mungu ndio mbora. Maana yake wanaume msijitutumue mkajiona nyinyi ndio bora wote. Lakini sio hivyo, tukirudi nyuma tutamkuta Bibi Hawa. Hawa na baba yetu Adam. Adam alipoumbwa akaweka, akaonekana hawezi kufanya kitu chochote, lazima kuna mtu tumweke. Hii Mtume anatuhadisia kutuonyesha jinsi gani mwanamke ana thamani kwa mahadithio ya Qur'an tukufu kupitia mtume wetu, kwamba kuna mwanamke mwenzenu Hawa. Huyu alimfanya Adamu kuwa mwanaume kamili, kuwa binadamu kamili anayejitambua na kujifahamu. Adam na mke wake wanatoka wanakuja ardhini, akiwa na mke wake, ukamilifu unakamilika na ndio dunia inasambaa. Huyu Hawa bila yeye sisi tusingekuwepo leo. Na historia ikaendelea, tukaja mpaka kwa Mariam. Mariam akaja akapata mtoto pasi na mume. Yani hii inakuonyesheni sisi mwanamke ni nani. Sitaki kumhadithia yule mama. Hii alikuwa anaonyesha kwamba mwanamke ni nani, mwanamke ana thamani gani. Mwanamke kila siku Mtume alikuwa akimtaja, anamtaja kwa vizuri na sio vibaya. Akatupa sifa nzuri za Asia ambaye hakuwa nabii, ambaye hakuwa malaika, ambaye hakuwa mtu yoyote isipokuwa ni binadamu mcha Mungu. Lakini Qur'ani ikaja ikatujazia mambo mengi, ikituambia hakuna mbora mbele ya Allah isipokuwa mcha Mungu. Mcha Mungu nani? Mwanamke na mwanaume. Akiwa mcha Mungu ndio mbora. Maana yake wanaume msijitutumue mkajiona nyinyi ndio bora wote. Lakini sio hivyo, tukirudi nyuma tutamkuta Bibi Hawa. Hawa na baba yetu Adam. Adam alipoumbwa akaweka, akaonekana hawezi kufanya kitu. Mwanamke pekee, mtangazaji, ambaye aliweza kutamka wewe si Mungu. Hakuna mwanaume aliweza kufanya hivyo.
Ujasiri.
Hamna, peke yake. Midume yote inamfuata Firauni, anamwambia mimi Mungu mwenyewe ndio. Asubuhi anamfuata pale, Mungu toka nje. Asia peke yake ndo alisimama. Baada ya Nabii Musa kulelewa mle ndani na kupata ile zoruba ile ya kumsukuma mtu na kufa, Nabii Musa aliondoka, ule mji ukabaki, yeye akatoka nje ya mji kidogo. Pale aliyeweza kunyanyua sauti ni mwanamke mmoja tu. Angalia huyu mwanamke anaambiwa na Firauni, wewe sema mimi mumeo Mungu. Asia anasema wewe si Mungu. Akasema midume yote hii, watu wote wananisikiliza mimi Mungu. Ona sana anasema wewe si Mungu. Huyu ni mwanamke tu. Lakini hivi visa tunahadithiwa kwa nini? Kuonyesha mwanamke ni nani, kuonyesha mwanamke ana nafasi gani. Kwa hiyo hii hali ilikuja sasa baada ya Uislamu kuja. Na haya Mtume alikuwa anatueleza kwa nini anawataja hawa wanawake, ni kutuonyesha kwamba jamani, mwanamke ana nafasi kubwa katika jamii hii, na bila mwanamke hatuwezi kufanya chochote. Na bila mwanamke hakuna kitu chochote kinaweza kuendelea dunia. Yaani mzunguko wa dunia hii ni mwanamke, na ndio aliokamata. Akaja akatuonyesha kwa matendo kwa kumuoa Bibi Khadija. Mwanamke jasiri, mwanamke mfanyabiashara, mwanamke tajiri. Bibi Khadija ni mwanamke mcha Mungu. Sivyo watu wanavyofikiria kwamba alikuwa kafiri, sijui alikuwa nani. Khadija hakuwa hivyo. Khadija alikuwa mnaswara, mcha Mungu.